Moja, mshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Mwambie Yesu asante kwa wingi wa rehema na huruma zako.
Asante kwa kuwa wewe ni Bwana. Mungu, asante Bwana,
Mwambie unastahili heshima, mwambie unastahili kuinuliwa, mwambie wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe.
rehema zako hazina kikomo.
Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neema yako.
Asante Bwana kwa sababu Mungu huruma zako hazina kikomo Bwana, imejaa rehema na neema nyingi Bwana, katika jina lako e Bwana.
Asante kwa ajili ya jioni ya leo tena, e Bwana, tunajiweka wakfu mikononi mwako tunaposimama mbele zako. Tunaomba rehema yako e Bwana juu ya semina ya jioni ya leo. Kila ambacho umekikusudia kabla misingi ya dunia haijawekwa kikadhihirika na kutimilika kwa utukufu wa jina lako.
Mungu, asante kwa ajili ya wema wako na hii neema ambayo Bwana umeendelea kuiachilia katikati jioni ya leo e Bwana.
Asante Yesu kwa wingi wa rehema. Asante Bwana kwa wingi wa huruma.
Nami ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wako
Asante kwa ajili ya nguvu na mamlaka. Asante kwa ajili ya uweza na neema yako e Bwana.
kwa karama
Jioni ya leo tunaendelea kujiweka wakfu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana. Mungu damu ya Yesu, Mungu takasa damu yako Yesu, takasa malango ya kanisa e Bwana.
Asiwepo mmoja kati yetu ambaye atatoka bila kukutana na wewe, bali kila mmoja akaseme hakika amekuona e Bwana. Wapo ambao wana mahitaji mbalimbali, ninaita neema yako, ninauliza kibali chako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Wewe uliyesema ya kwamba tutake Mungu na nguvu zako jioni ya leo Bwana, tunakuhitaji na nguvu zako jioni ya leo katika jina lako, katika damu yako Yesu, tunakuhitaji Mungu na nguvu zako mahali hapa.
Asante Bwana kwa maana utatusimama na sisi na hakika hautatupungukia. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Kila mwenye pumzi mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Asanteni sana praise. Tuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Tunaanza siku leo, ni tunaita ni siku ya pili. Jana niliweka utangulizi wa kila ambacho Mungu alitaka tujifunze. Nikukaribishe sasa katika semina hii ambayo Mungu ametupa kibali. Nilikuwa nina shauku sana kuachilia hili somo kwa ajili ya watu wa Mwangaza. Nimegundua kwamba Mwangaza kuna watu special kabisa ambao wamekusudiwa kuvuka. Na ninamshukuru Mungu kwamba wale ambao tulianza nao kwenye somo la kumjua Yesu na kujua damu ya Yesu kwenye semina ya iliyopita, tulimwona Mungu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nikatamani tupate mwendelezo tena kwa ajili ya yale tuliyoyaomba na baraka ambazo tunazitazamia ziweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mara yako ya kwanza tunakutana, ninaitwa Mwalimu Sitta Richard Majani, ni mwalimu wa neno la Mungu. Niendelee kukualika kwenye semina hii, hakika tunatarajia kumuona Mungu kwa viwango vikubwa, na nikuombe tu wewe uliyepata neema ya kwanza usiache na wala usirudi nyuma. Lakini pia nisaidie kualika watu wawili watatu. Kama huwa mnaalikana na mnapitiana kwenda kwenye harusi, basi alikana na watu wengine. Mimi wapo ambao nimewaalika na wamefika. Ninaelewa umuhimu wa kualika watu wakaja nyumbani mwa Bwana. Hii ni dhabihu yako mbele za Bwana ambayo kiukweli itakuvukisha mahali fulani. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa, mchungaji kiongozi, mchungaji Aida Mbwambo, mama wa Mungu akubariki sana kwa kuiona neema ya mimi kusimama mbele za kondoo wa Mungu ambao kiukweli tuko nao katika malisho na tunatamani kila ambacho Mungu amekusudia waweze kukipata. Lakini zaidi ya yote, kamati ya uinjilisti, kamati ya wazee wa kanisa, wahudumu pamoja na idara mbalimbali ambazo zinashiriki nasi. Praise and worship, Mungu awabariki sana. Lakini wana maombi, lakini kuna sura zingine za wana maombi sizioni. Mwambieni wasiache. Waambieni wasiache. Hii ni kwa ajili yenu. Unajua watu wengi hatuvuki kwa sababu tunatafuta majina. Hao leo ambao wako bize wakisikia majina ya watu fulani wako radhi kwenda mbali kwa ajili ya kwenda kukutana na Mungu. Lakini wamekuwa wakihisi wanaenda kukutana na Mungu, kumbe wanakutana na wanadamu kwa sababu wao wanafata majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu bado anatenda na Mungu anavitumia wakati mwingine vidhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Kwa hiyo tupatane. Kila mmoja alete walau watu watano tu, alafu utaona kile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko peke yangu, niko na timu. Niko na Isaka saxophonisti, lakini pia niko na kameramani hapa anaitwa Zabloni. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na tunashukuru uongozi wa kanisa wanatutunza, tuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote niseme tu niko na kijana mwenzangu pia anatoka AIC Chang'ombe. Naimba kwenye kwaya ya Neema Gospel, ile kwaya ambayo wimbo wake ni Temporary. Jana tulikuwa tunaucheza wimbo hapa, kwa hiyo yeye yuko upande wa wanaitwa masoko, wahamasishaji, anaitwa Nehemia. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Niseme tu Mungu akubariki wewe ambaye ulikuwa na ratiba lakini umesema hata lazima uje kwenye semina hii. Nataka nikwambie semina hii kuna kitu kikubwa utakipata. Uamini usiamini, kuna kitu utakipata kikubwa tu. Na kichwa chetu cha somo kinasema uso kwa uso na Bwana kunakoleta majibu. Uso kwa uso na Bwana kunakoleta majibu. Tunasimamia andiko linalotoka katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 13. Maandiko yanasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu anazungumza kwa kutumia kinywa cha nabii Yeremia, lakini anasisitiza tutamuona tu pale ambapo tutamtafuta. Kwa nini? Kwa moyo wetu wote. Kumbe kukutana na Mungu kunahitaji kumtafuta kwa moyo wote, si kumtafuta kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Kwa nini hili somo? Hili somo lina maana kubwa, lakini kuna point nimekuwekea alafu nitaanza kukuelezea, tuziandike kwanza. Kwa nini hili somo? Kwa nini tunahitaji kukutana uso kwa uso na Mungu? Point ya kwanza nimekuwekea, siri ya mwanadamu ni Mungu. Kwa ajili hiyo mwanadamu ili apate kustawi anahitaji kukutana na Mungu. Inaitwa spiritual encounter. Ili mwanadamu apate kustawi anahitaji kukutana na Mungu. Naomba nielezee hii tafsiri kidogo kwa ufupi. Kuna vitu vitatu. Afadhali mkaribie huku ili muweze kuona. Mungu awabariki sana. Kuna vitu vitatu ambavyo nataka nivizungumzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo matatu ambayo nataka niyazungumzie. Jambo la kwanza kabisa, Mungu katika uumbaji wake kila kitu alikiweka kuwa na asili ya kwake. Na ili hicho kitu kiweze kuwa na mafanikio kinahitaji kukaa mahali sahihi ambapo kilikusudiwa. Mungu aliumba mimea. Hii mimea alipoiumba aliitengenezea asili yake ikae kwenye udongo. Ili mimea ipate kustawi inahitaji ikae kwenye asili yake ambayo ni udongo. Unapoitoa mimea kwenye udongo, umeitenganisha na asili yake. Mimea itakufa. Lakini kitu ambacho Mungu alikifanya hapa ambacho natamani ukitizame ni kwamba udongo hautegemei mimea ili uendelee kuwa udongo, lakini mimea inategemea udongo ili iendelee kuwa mimea. Kwa hiyo asili ya mimea ni udongo, na ili mimea ipate kustawi inahitaji udongo. Na ukiitenganisha mimea mbali na udongo, maana yake umeiondoa kwenye asili yake, haiwezi kustawi. Lazima utumie mbinu fulani za ujanja ujanja. Hata kama itastawi, haiwezi kustawi vile inatakiwa. Maana yake nature ya mimea Mungu alikusudia asili yake ikae kwenye udongo. Halafu kuna samaki, viumbe wa majini. Hawa Mungu wakati anawatengeneza, aliwatengenezea asili yao ili waweze kusurvive, ili waweze kuzaa sana, ili waweze kustawi. Wanahitaji maji. Samaki ukimtoa mbali na maji, umemtenganisha na asili yake, atakufa. Lakini sikiliza, samaki anahitaji maji ili aendelee kuwa samaki, lakini maji hayahitaji samaki ili aendelee kuwa maji. Kwa ni maji, samaki anamhitaji maji. Akaumba kitu kingine ambacho alikiumba kwa mfano wake, ni mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa jinsi ya ajabu, na hakuna kiumbe mwingine aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu isipokuwa mwanadamu. Hata malaika hawajaumbwa kwa mfano wa Mungu, ni mwanadamu.
Alicreate in his own image, akatufanya kwa mfano wake. Maana yake sisi alitufanya kuwa asili, sisi yeye akafanyika kuwa asili yetu. Maana yake sisi tunahitaji kukaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu asili yake ni Mungu. Mwanadamu anapotenganishwa na Mungu anaitwa huyu amefariki. Unajua watu wengi wanaelewa kufariki ni kufa kimwili. No. You can be a dead person, a walking dead. Ni mtu uliyekufa lakini unatembea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufariki maana yake nini? Kufariki ni mnyambuliko wa neno faraka, kutenganishwa. Tunaposema mtu amekufa ama amefariki, kufa ni ufupisho wa neno kufariki. Kufa, kufariki. Kufariki ni unyambuliko wa neno faraka, kufarakanisha, maana yake kutenganisha. Mtu aliyekufa maana yake roho na mwili vimetengana. Kwa hiyo mtu anapotenganishwa na asili yake anahesabika huyu ni mfu, amefariki, maana yake ametenganishwa na asili yake ambaye ni Mungu, ambaye ndio uzima wake. Asili ya mwanadamu ni Mungu, kwa sababu Mungu alikutengeneza in his own image, akakufanya kwa mfano wake. Manake uzima wa mwanadamu, kustawi kwa mwanadamu kunategemeana na mahusiano mazuri yake na Mungu. Mwanadamu akipoteza mahusiano na Mungu anaweza akaishi, lakini tunayemuita ni walking dead, ni mtu anayetembea akiwa mfu. Kwa hiyo ndio maana nikakuwekea hii point kwamba asili ya mwanadamu ni Mungu. Kwa ajili hiyo, ili mwanadamu apate kustawi anahitaji kukutana na Mungu. Usipokutana na Mungu kwenye maisha yako, unaweza ukatembea kwenye mazingira magumu. Point ya pili, nikasema kila aliyekutana na Mungu japo kwa mara moja, japo kwa mara moja, maisha yake yalibadilika kabisa. Mtu yoyote ambaye aliwahi kuencounter ni kushock kidogo. Yawezekana upo lakini hujawahi kukutana na Mungu katika maisha yako, ila umekuwa ukitembea na neema ya Mungu. Kutembea na neema ya Mungu na kukutana na Mungu ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepata neema ya kuokoka lakini hawajawa na shauku ya kumtafuta Mungu. Na ndio maana ukisoma vizuri kwenye hii Yeremia, ukianzia mwanzo, ukianzia mstari wa 11 kwenye hii Yeremia 29, Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yeremia, anasema ya kwamba nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, ni ya kukufanikisha siku zako za mwisho. Lakini mstari wa 12 anasema ya kwamba mtatoka na kwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Manake swala la kuomba hilo halina tatizo, utasikilizwa na Mungu. Lakini akaja mstari wa 13 anasema nanyi mtanitafuta na kuniona, lakini ni conditional. Conditional, conditional maana yake kuna kitu unatakiwa kufanya cha ziada. Anasema mtakaponitafuta tu kwa moyo wenu wote. Manake kama utamtafuta Mungu kwa asilimia 99.9999 huwezi kumuona mpaka umtafute kwa asilimia 100. Kwa hiyo kuna watu wanatumika, kuna watu wameokoka lakini hawajawahi kuencounter. Mtu yoyote ambaye amekutana na Mungu ana kwa ana, pointi hii na kuthibitishia ya kwamba maisha yake yanabadilika moja kwa moja. Wakristo leo tumekuwa na maisha yanaitwa M system. Maisha M system. M system ni maisha ya leo umeinuliwa, kesho umeanguka. Leo umeinuka, kesho umeanguka. Leo umesimama, kesho umeinuka. Naitaga maisha ya M system, maisha ambayo ni ya ku rise up na kufall again, ku rise na kufall. Haya ni maisha ambayo unatembea katika neema lakini hujawahi kukutana na Bwana. Asifiwe Yesu. Sema Bwana Yesu, semina hii isiishe mpaka nikutane na wewe, maana hakuna aliyewahi kukutana na wewe maisha yake yakabaki kama yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya tatu, kwa jinsi ilivyo muhimu kukutana na Mungu, watu wa Agano la Kale waliweka ukumbusho wa kujenga madhabahu na kuita jina la Mungu, na kuita jina la Mungu kila mahali walipokutana na Mungu. Ulishakutana na Mungu kwenye maisha yako?
Mahali ambapo umekutana na Mungu lipahitaji. Majina ya Mungu ambayo leo tunayo, Jehova Shalom, Jehova Shama, Jehova Nisi, ni majina ambayo watu wa Agano la Kale walipata spiritual encounter, walikutana na Mungu ana kwa ana, na yale maeneo wakayaita kwa majina ya mahali ambapo walikutana na Mungu, sawa sawa na event ambayo Mungu aliwaonekania. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu sana, kulikuwa kuna umuhimu sana wa kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaandika, wale ambao wanaandika kwa jinsi ilivyo muhimu kukutana na Mungu. Watu wa Agano la Kale waliweka ukumbusho wa kujenga madhabahu na kuita jina la Mungu kila mahali walipokutana na Mungu. Na sisi sote tunaelewa leo tunamuita Jehova Nisi. Jehova Nisi ni jina ambalo aliliita Gideoni. Gideoni alimuita Mungu Jehova Nisi, alimuita Mungu wa vita. No, sio Gideoni, ni Musa. Wakati Musa ameuona mkono wa Bwana baada ya Mungu kumtokea Musa katikati ya vita, wakati anapigana Mungu akamshindia. Alivyomshindia ndipo Musa akamuita, akaita lile eneo kwamba hii madhabahu itaitwa Jehova Nisi. Lakini tunaona Jehova Shalom, kwa wale ambao ni wasomaji wa Biblia, ni watu waliita majina ya madhabahu zile baada ya kukutana na Mungu. Tunamuona mtumishi wa Mungu Gideoni baada ya kukutana na Mungu, na Mungu akajifunua kama Mungu wa amani, akaita lile eneo ambapo alikutana na Mungu akaliita Jehova nini? Jehova Shalom. Kwa hiyo nini ninachotaka kukuuliza, kama umewahi kukutana na Mungu, okay, mahali ulipokutana na Mungu unapahitaji. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwa najaribu kukupa hinti, ndo nimeanza hivi. Kuna kitu kikubwa ambacho unakwenda kukipokea kupitia hili somo. Hili somo ni very powerful. Sasa ninakuonesha mfano kwenye hii point ambayo nimekupa ya tatu. Kwa habari ya mahali ambapo watu walikuwa wakikutana na Mungu walikuwa wanaita majina kwenye yale maeneo. Point ya kwanza, mfano wa kwanza tunamwona Musa alipopiganiwa na Mungu dhidi ya Waamaleki. Hii nimeshakuelezea. Alijenga madhabahu na kuiita Yehova Nisi. Yehova Nisi. Yehova Nisi manake ni Mungu wa vita. Na nitakueleza mbele huko utaona, unapokutana na vita unatakiwa kumuita Mungu yupi. Bwana Yesu asifiwe. Kila majina ni encountability. Watu walikutana na Mungu kwa namna fulani, ndio maana wakamuita kwa majina hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naomba kama tutaweza kuongezewa taa, tusije tukawaogopesha watu. Kuna taa zingine bado hazijawashwa pengine, au ni hizi hizi wa mafundi mitambo? Ni hizi eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfano namba moja, Musa alipopiganiwa na Mungu dhidi ya Amaleki alijenga madhabahu na kuita Yehova Nisi. Kutoka 17, 14, 16 tunathibitishiwa. Anasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya nini? Chini ya mbingu. Aha, mstari wa 15, Musa kajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Kwa Jehova Nisi ni jina la Mungu mpiganaji, Mungu wa vita, ndo chanzo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu walikuwa makini sana wanapopata accountability, wanapokutana na Mungu, Mungu amejifunua mahali, wanapoona Mungu amewatendea, walikuwa wanaita jina kulingana na ile event. Lakini mfano wa pili, Gideoni, nimekuelezea pia hii. Gideoni alipokutana na Mungu katika hali ya amani huko Ofra, Gideoni aliamua kumjengea Mungu madhabahu na kuita Jehova Shalom. Unaweza ukaandika tu Gideoni Jehova Shalom kwa ufupi tu, alafu kaandika mstari huo wa Waamuzi 6:23 mpaka 24. Somo letu ni uso kwa uso na Bwana, uso kwa uso na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Uso kwa uso na Bwana. Gideoni alipokutana na Mungu katika hali ya amani huko Ofra, Gideoni aliamua kumjengea Mungu madhabahu na kuita Yehova Shalom. Waamuzi 6:23-24. Hem, tuangalie hapa. Anasema Bwana akamwambia, asante mama.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Mstari wa 24, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Hawa ni watu walikutana na Mungu. Okay, ulipokutana na Mungu unapahitaji. Hili somo lina faida nyingi, utajifunza. Unajua tunaomba sana, ni jambo zuri. Tunaabudu sana na tunamtafuta Bwana sana, lakini hatujajua namna kutengeneza mazingira ya kukutana na Mungu. Mungu ni omnipresent. Mungu anapatikana kila mahali, lakini si kila mahali unaweza ukakutana na Mungu. Nasemaje? Mungu yupo kila mahali, lakini si kila mahali unaweza ukaweka appointment yako na Mungu. Na ndio maana Musa alikuwa anaambiwa panda mlimani. Asifiwe Yesu. Si kila mahali unaweza ukakutana na Mungu. Mungu kuna mahali anapotakiwa kuketi kwa ajili ya kuzungumza na watoto wake. Yupo kila mahali, lakini kuna mahali inaitwa dwelling place. Na hawa walikuwa wanajua hiyo protocol, na ndio maana walikuwa wanafanya. Watu wengi leo tunakuwa tunaombewa tunapona. Watu wengi leo tunakuwa tunatamkiwa baraka. Zile baraka kweli zinakuja kwenye maisha yetu, lakini hazitimii. Kwa nini? Au uponyaji unakuja nusu nusu, kwa sababu hatujajua kutengeneza ili ule ushuhuda wa uponyaji baada ya maombi uendelee kuwa imara, utimilike. Hatujajua namna ya kutengeneza mazingira ya kupata spiritual encounter, kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi nyingine, andika. Unasisitizwa, imempasa kila mtu kupakumbuka mahali ambapo aliwahi kukutana na Mungu. Kumbuka nimekupa hii point ya kwamba wengine katika Agano la Kale walikuwa kila mahali ambapo wanakutana na Mungu walikuwa wanaacha alama kwenye lile eneo. Sasa jibu lake hili hapa. Nimekwambia walikuwa wakikutana na Mungu mahali walikuwa wanapatengeneza, wanahakikisha wanaacha nini? Alama mahali pale. Mahali pale ambapo wameacha alama walikuwa wanarudi tena, hata kama ni polini, wanarudi pale kwamba Mungu, nilikutana na wewe wapi? Hapa, nimekuja tena. Na ndio maana nikakuuliza, okay, kumbuka Mungu yuko kila mahali, lakini si kila mahali unaweza ukakutana na Mungu. Lazima ujue, na nitakufunulia hapa, utaelewa umuhimu wa hili somo. Kwa hiyo anaambiwa imempasa kila mtu kupakumbuka mahali ambapo aliwahi kukutana na Mungu, maana hapo ndipo ataenda kubarikiwa na Mungu. Imekupasa kupakumbuka mahali ambapo una ukumbusho wewe na Mungu. Sasa huwezi kuwa na ukumbusho wa mahali ambapo ulikutana na Mungu kama hujamtengenezea Mungu madhabahu mahali pale. Wenzetu walikuwa wajanja, akitendewa muujiza na Mungu papo kwa papo anaachilia sadaka pale na anapatengeneza kuwa madhabahu. Kwa shida ile ile ambayo alikutana na Mungu mahali pale, anakumbuka Mwangaza KKKT, nilihudumiwa kwenye eneo la uchumi, nilihudumiwa kwa ajili ya kitu kile. Hata kama si mtu wa Mwangaza atakuja kwa sababu alikutana na Mungu hapa. Atamwambia Mungu, kumbuka ulinihudumia kwa kesi hii hapa, kwa hiyo nimekuja tena leo kukumbusha lile patano ambalo tulifanya hapa. Watu hawajui. Watu hawajui. Bwana asifiwe. Angalia, anaambiwa, Mungu anamwambia Musa kwenye Kutoka 20:24, anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Anasema kondoo zako na ng'ombe zako. Alafu nimekuwekea wino mwekundu hapo ili uone msisitizo. Anasema kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Manake mahali ambapo mimi na wewe tuna mission tuliwahi kuifanya, unakumbukaga niliwahi kukuhudumia. Mahali ambapo tuliwahi kuonana tukazungumza, mahali ambapo uliwahi kubarikiwa, ndipo nitakapokujilia. Sio mahali pengine, pale tulikutana ndipo nitakapokujilia ni kukubariki. Mungu yuko kila mahali, lakini si kila mahali unaweza ukakutana na Mungu.
Asifiwe Yesu. Nizungumze hii nizungumzie kwa watu ambao wako kwenye hii madhabahu, watu ambao wanaabudia hapa. Kwanza, madhabahu ni nini? Madhabahu ni makazi ya Mungu, mahali ambapo Mungu ana set appointment zake na watu wake. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakaa kwa ajili ya kukutana na watu wake. Uwe unaona ama huoni, unaamini ama huamini, unakubali ama unakataa, unahisi ama hauhisi, mahali hapa kuna uwepo wa Mungu. Awepo mchungaji asiwepo, awepo mwalimu asiwepo, awepo nani asiwepo, hapa ukija kwa kumaanisha unakutana na Mungu. Manake madhabahu is a dwelling place. Altar is a dwelling place. Hauwezi ukakutana na Mungu mahali popote. Let me tell you, Mungu ni classic. Mungu ni wa viwango. Yaani usimchukulie Mungu wa kawaida kawaida kwamba mahali kokote. Yaani kuna mahali unaweza ukamuomba kila wakati mahali popote, lakini kuna special case ni lazima uende mahali umwambie Bwana, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Watu wa Mungu, tunaelewana ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wameshindwa kuvuka kwa pointi moja. Ngoja nizungumze kitu kimoja. Watu wengi tumeshindwa kuvuka kwa pointi moja ya msingi. Unakuta unakujaga kwenye hii madhabahu, madhabahu hii inakujua. Kawaida ya madhabahu huwa inaachiliaga vitu viwili vikubwa, laana na baraka. Madhabahu ukimisuse, ukishindwa kuiheshimu, kama haitaachilia baraka, yani madhabahu kama haitaachilia baraka itaachilia laana. Lakini madhabahu huwa inaachilia baraka mara nyingi kwa watu wake. Lakini madhabahu huwa inawajua watu wote ambao walishawahi kufika kwenye hiyo madhabahu. Manake kama uliwahi kuja ukaachilia sadaka hapa, manake kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako inajulikana hapa. Kawaida ya madhabahu huwa inawajua watu wake. Na kabla wewe hujaeleza, madhabahu inaelewa haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu mara nyingi, kwa nini anasema mahali ambapo nimeweka ukumbusho wa jina langu, mahali ambapo mimi na wewe tumeweka ukumbusho, mahali hapa pengine ulipozaa watoto ulileta wakabarikiwa hapa, ulipofunga ndoa cheti chako cha ndoa kiko hapa, bahasha yako ya zaka iko hapa, sadaka zako ziko. Manake una ukumbusho wako. Yale ni mapatano na maagano yako wewe na Mungu. Mapatano na maagano ni nini? Mapatano kwa lugha nyingine tunasema ni mikataba. Manake una mikataba yako wewe na nani? Na Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika unapokuja hapa Mungu anakujua, yule ni Sitta Majani, yule ni mwanangu, najua ratiba zako, taarifa zako zote ziko hapa. Kwa hiyo anakueleza sasa. Nizungumzie kwa washirika kwanza. Anasema kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, maana yake mimi na wewe tuna ukumbusho, mimi na wewe tuna patano, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Maana yake si kila mahali. Sasa nisikilize, kwa wale ambao unakuja na umepata ufunuo wa hili somo hapa, maana yake Mungu wa mahali hapa ni Mungu huyo huyo mmoja, lakini kwa nini hajakutokezea kule, hajakutokezea kule, hajakutokezea kule, kakutokezea hapa? Maana yake kwa ujumbe huu na mambo ambayo utajifunza na mafunuo na maombi ambayo utaombewa mahali hapa, unatakiwa kuja kumkumbusha Mungu kwa kesi hiyo hapa. Bwana asifiwe. Mungu alizungumza na mimi kwa habari ya mtoto wangu wa pili nikiwa niko usharika mmoja Mwanza, unaitwa Kwa Neema. Alisema nami kwa habari ya mtoto. Akaja akasema na mimi Arusha Road. Ninapofikaga Mwanza kwa habari ya watoto naenda pale. Hata kama hamna mtu napiga magoti, naachilia na sadaka yangu ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tuna kisanduku cha sadaka ya siri mama. Inabidi kitengenezwe kwa faida, kwa sababu watu sasa wanaanza kuelewa hii siri. Nikwambie kitu, ukishatendewa, ngoja niwafundishe tu siri moja. Ngoja niwaambie, si tunajifunza sasa ili baraka tunazokuwa nazo ziweze kudumu. Iko hivi, ngoja nikwambie. Mimi pale kanisani kwetu AIC Chang'ombe, Mungu anapokuwa amenitendea jambo kubwa. Kwa mfano, mimi nilienda pale kama kwenda tu kwa ajili ya kufungishwa ndoa, alafu hata nikifa kwaya ije ipige kanisani.
Sikuwa na mpango wa kuokoka. Nilipofika nikakamatwa, nikajikuta nabadilika na ninaamua kuokoka. Alafu Bwana asifiwe. Nilikuwa nashinda madhabahuni ninalia machozi, namwambia Bwana nataka nikutumikie. Sijui nitamtumikiaje mwaka 2018. Sijui nitatumikaje Biblia, sijui kusoma. Nikawa nakuja nashinda pale nasoma Biblia. Nikimaliza naachilia sadaka ya siri, mimi naondoka. Nakaa nazungumza na Mungu kama namuona hapo. Yaani mtu akija kwa siri nyuma kule, akiniangalia na juu mwenda wazimu. Kumbe kuna watu wananifuatilia ile kwaya ya CVC, kuna wimbo mmoja unaitwa Nafsi Yangu, wameniomba niigize kwenye ule wimbo. Ule wimbo wameimba historia ya maisha yangu kabisa. Na ukiona kwenye zile clip nilikuwa naenda nashinda kanisani peke yangu, natazama madhabahuni. Nikianza kulia kama mwenda wazimu, utakuta hapo machozi, mate, kamasi hapo, kiduala, viduala duala. Nimelia mpaka nimekoma. Nikitoka hapo naachilia sadaka. Namwambia Mungu tu, nimeshatumika kwa shetani kwa muda mrefu, nataka nitumike kwako. Sijui nitatumikaje, wewe unajua, lakini unanisikia. Nipe mlango. Niko tayari. Niko tayari kulipa deni lote nililolipoteza. Yaani nilivyohangaika kwa adui, nataka kufanya mara mbili nyumbani mwako. Nalia, nina roll hapo madhabahuni, niko peke yangu. Haikumaliza muda, ndani ya miezi 4 nikaanza kutafutwa na watumishi. Kila mmoja anataka nitumike naye. Nikaanza kusafiri mikoani. Ghafla nikaanza kuombea watu, nikaanza kuhudumu. Nikajikuta nina shauku ya kusoma Biblia, nikamaliza Biblia, nikaanza kusoma na vitabu vingine vya mafunuo. Nikawa mtumishi. Nikawa kila nikipata shida kwenye utumishi wangu, nilikuwa ninarudi kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Manake mahali ambapo tuliwekaga patano juu ya huduma, juu ya kesi hii, juu ya kesi hii, mahali ambapo tulikutana juu ya ugonjwa fulani nikakudeliver, mahali ambapo tulikutana juu ya jambo fulani ukawa delivered, ndiko mahali utakuja nikubariki. Manake kwa kesi hiyo, na mimi nikamwambia, nikifika pale nazungumzaga kwa ujasiri, namwambia Baba, sikiliza, hapa hii chemba, hili eneo ndipo tulikutana kwa ajili ya utumishi wangu. Nimekwama, sijui nimekwama wapi, ni rehemu nilipokosea, nipe neema tena. Nitaomba, nitaomba, nikitoka hapo fire kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuibia siri, lazima ujue hili somo ni pana kidogo. Kwa hapa tu tunaendelea kujifunza spiritual encounter na Mungu, lakini mahali ulipokutana, huyu na yeye anazungumza kukutana na Mungu, mahali ulipokutana na Mungu kwa kesi fulani. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Kwenye hii semina na hili somo, nakwambia ukweli, kuna watu watakuwa delivered kwa viwango vikubwa, na atakaye kufungua ni Mungu, kwa sababu utakutana na Mungu. Na hii semina mimi sikufundishi kukutana na mtumishi. Kiukweli nitakuwa nikimaliza hii semina mimi natokea mlango huu na mama mchungaji naondoka. Kwa nini? Nataka nikutengenezee mazingira utoke kwenye hali ya kuwa mtumwa wa wanadamu, kuamini kwamba mpaka mtu fulani aniwekee mikono. Nina appointment na mtu mmoja tu nilimuita, lakini nataka nikwambie, sitaki nikutengenezee mazingira usimame useme nilivyokutana na mwalimu Majani akaniombea nikapona. No, hili somo tunataka kila mmoja ampe utukufu Bwana. Amen. Na ninakuambia, ndio maana nakwambia njoo, alafu utaona Mungu atakuhudumia. Na akikuhudumia, kila ambacho kitakuwa kimekutokea hapa kwa kesi ile ile ambayo Mungu atakuwa amekuhudumia hapa, kumbuka kurudi. Na unaposikia umekwama kwa jambo hilo hilo, rudi. Mwambie Mungu, tulikutana na wewe kwenye ile semina hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shida mara nyingi huwa tunasahau. Ngoja nikupe mfano wa watu 10 wakoma ambao baada ya kutendewa muujiza Yesu aliwaambia waende wakajioneshe kwa makuhani. Na ni kweli walikuwa wanaenda mbele za Mungu bado, si ndivyo? Waende wakajioneshe kwa habari ya ukoma wao. Lakini walivyoenda, mmoja ndo akakumbuka akasema, no, ni kweli naenda kwa makuhani, na kwa makuhani naenda kujionesha mbele za Mungu pia, kwa sababu mbele ya makuhani pia kuna uwepo wa Mungu. Lakini haijalishi ninaenda kutangaza utukufu kwa Mungu, lakini nakumbuka ni mahali gani kwanza nimepokea huu muujiza. Yule akasema hata lazima niende nikashukuru kwanza mahali ambapo nimekutana na Mungu. Alivyorudi akamwambia Yesu, Yesu akaongeza uponyaji zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia yako, atasema alitamkiwa uponyaji zaidi. Na maana wale 9 waliondoka, uponyaji ulikuwa haujakamilika kwa sababu hawakukumbuka kurudi mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokuja nikubariki.
Uso kwa uso na Bwana. Nataka nikuoneshe sasa, na nilikuwa nakuonesha faida, nataka nianze kukuonesha sasa maana ya hili somo kiundani kwa dakika chache tu, alafu kesho tutaanza kutembea kutoka hapo ili tumshukuru Mungu hapa tuwahi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kutembea na ahadi ya Mungu lakini isitimie mpaka pale atakapokutana na Mungu, ndipo utimilifu utakapowadia. Kumbuka asili ya mwanadamu ni Mungu, na ili uweze kustawi unamhitaji Mungu kuliko unavyodhani. Lakini kama nilivyokuambia, asilimia kubwa ya watu tumedhani kwamba tumeshakutana na Mungu, hatujawahi kukutana na Mungu, ila tunahitaji kukutana na Mungu. Unajua, unaweza ukahisi umekutana na Mungu, kumbe hujakutana na Mungu, ila unatembea na upako wa Mungu. Ni rahisi pia, naomba niwaambie hiyo kitu. Unaweza ukawa unatembea na upako wa Mungu na ukahisi unatembea na Mungu, kumbe Mungu hayupo, ila unatembea na upako wa Mungu. Na unaweza ukatumwa na Mungu lakini hujawahi kukutana na Mungu, ila umetumwa na Mungu. Kamuulize Musa. Musa aliagizwa, kuna mahali Mungu alichoka akamwambia, sikiliza, nitawapeni malaika ataenda na nyinyi. Manake wameagizwa na Mungu lakini hawako na Mungu, wako na malaika. Musa akakataa. Na Mungu alimuonya akamwambia, lakini jichungeni msimletee kasirani, maana atawapiga. Mungu ni mwenye huruma, malaika hakukuumba, hawezi kuwa na huruma na wewe. Akamwambia atawapiga, mwe makini. Musa ndipo akamwambia Mungu, akamwambia kama uso wako hautaenda na mimi, usitutoe miguu yetu hapa. Sikiliza, unaweza ukaagizwa na Mungu lakini Mungu asiende na wewe. Unaweza ukawa umeokoka, unatembea na neema, lakini hujawahi kuencounter, hujawahi kukutana na Mungu, na ndio maana leo upo, kesho haupo. Ila umeokoka, mbinguni utaenda, lakini ustawi wako haujakamilika kwa sababu hujakutana na Mungu. Haujaijua protocol ya kutengeneza ukutane na Mungu. Lakini kuna watu wengine ambao wameahidiwa na Mungu kabisa, nitakubariki, nitakufanikisha. Na hawa watu wasipojua kutafuta uso wa Mungu kwenye maisha yao, hawa watu wanaweza wakafa na ahadi ya Mungu wakiwa nayo. Mungu anaweza akakwambia katika majira fulani nitakuinua baada ya muda fulani. Lakini kama Mungu hajaja kujifunua kwako kwa ajili ya uthibitisho wa ile ahadi aliyoahidi, unaweza ukajikuta una operate nje ya wakati. Ule muda uliokuwa umekusudiwa kuvuka kwako ukapita. Hii ni protocol ya kweli kibiblia. Kuna watu mnatamkiwa baraka, kweli zile baraka zinakuja. Yaani mtu akisha kubless, ubarikiwe. Mchungaji anaposimama hapa, Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wako na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wako na kukupa amani. Zile baraka anazoachia ni za kweli, lakini kama hautajua kuzidownload hizo baraka zije ziwe dhahiri, unaweza ukafa na kila siku unawekewa baraka. No, tunahitaji tunapotamkiwa baraka zifanyike kwa dhahiri kwenye maisha yetu. Wachungaji na watumishi kwa nafasi yao wanapotamka baraka huwa zinakuwa za kweli na zinakuja kweli, lakini kubadilika zile baraka ziwe halisi sasa inakuwa ni jambo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Baraka zipo kama check. Ninapokupa check ya milioni 100 nimesaini, nenda na ile cheki supermarket, ni fedha, lakini nenda nayo supermarket, nunua, afu ambie nina cheki. Hawezi kununua. Unahitaji process ya kuibadilisha ile cheki iwe fedha. Na ile process wakati mwingine unaweza ukaambiwa unasubiri iwe immature baada ya siku mbili. Kweli si kweli? Unaambiwa hii cheki subiri after 2 days itakuwa imemachua, ndipo wanakupa hiyo fedha. Lakini una cheki. Kwa hiyo kuna watu wana baraka za Mungu, Mungu amewapa baraka, lakini wanatembea na baraka za Mungu, hawajajua kuziconvert zile baraka zije kwenye uhalisia. Hawa watu matokeo yake wanakufa kabla zijatimia. Yalimkuta Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tuone hapa, mtu anaweza kubeba kusudi la Mungu lakini uso wa Mungu usiende naye. Nimekuonesha hiyo.
Tunaona lakini Musa alitambua umuhimu wa kwenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kuna maandiko hapa sikukuwekea. Sorry. Oh. Naona kijana wangu Gilbert wakati anaandaa hizi notes kipindi fulani alimkonvertia mtu hizi notes. Naweza nikapata mtu wa kusoma kwenye Biblia au anatusaidia ili tuandike. Kesho nitarekebisha hizi notes. Tuisome kwanza Mwanzo 12:1. Kama itapatikana Mike Wireless atusaidie. Mwanzo 12:1 tuisome kwanza hiyo. Mtu anaweza kubeba, anaweza kutembea na ahadi za Mungu, lakini isitimie mpaka pale atakapokutana na Mungu, ndipo timilifu utakapowadia. Mwanzo, karibu kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nataka nifafanue hii alafu tutaondoka. Tutaitoa sadaka
Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
mpaka wa pili. Karibu.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Aha. Toka wewe katika nchi yako.
na jamii zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ndiyo. Aha. Aha.
Mstari wa pili.
Aha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Aha. Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu andaa Mwanzo 18:1, alafu tutaruka tutaenda mstari wa 10. Mwanzo 18:1. Nataka nizungumze hapa kwanza. Ibrahimu anaitwa na Mungu wake kutoka nchi ya Uru ya Wakaldayo, akiwa chini ya malezi ya baba yake mzee Tera. Uru ya Wakaldayo ambayo leo tunaita ni Iraq. Babu yake alikuwa mwabudu miungu. Ibrahimu anapata neema machoni pa Bwana, na Mungu anamwambia toka wewe, maana yake ujitenge na familia yako, uondoke wewe, uende mpaka mahali nitakakokubariki. Hajaambiwa ni mahali gani, lakini anapewa direction. Hajaambiwa ni lini na ni namna gani, ameambiwa ondoka mpaka nitakakokubariki. Na huyu hakuletewa nabii wa kumwambia I prophesy kwamba nenda, Mungu kasema atakubariki. No, alisikia sauti ya Mungu. Alisikia sauti ya Mungu, lakini hakuwa amekutana na nani? Na Mungu. Akatembea na ahadi ya Mungu. Ametembea na ahadi ya Mungu mpaka kwenye Mwanzo 18 mstari wa kwanza, alafu tutaenda mstari wa 10. Twende.
Mwanzo 18 mstari wa kwanza.
Aha.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu.
Sikiliza, huku Bwana amemsemesha. Hapa Bwana akafanya nini? Huku Bwana ametembea na ahadi, huku amepata accountability. Bwana akamtokea Ibrahimu. Maana yake umetembea na ahadi. Tumekwambia mwaka 2022 utabarikiwa. Mpaka leo unaona mwaka unaisha, kwa kweli hujabarikiwa. Kwamba je, Mungu anasema uongo? No, haujajua protocol za kutengeneza mazingira ya Mungu mwenyewe aje akufunulie sasa juu ya ahadi. Ngoja nikwambie, ishia hapo kwanza, nirudi hapa. Nikwambie kitu kimoja. Let me tell you. Biblia inanikataza mimi kubariki watu kwa haraka na kuwawekea mikono watu kwa haraka. Kwa nini? Kuna watu ambao Mungu hajaamua kuwainua sasa hivi. Kwa hiyo ninapokurupuka kwenda kuwawekea mikono kabla Mungu hajaamua, kwa hiyo ninasimama nje ya ile purpose ya Mungu. Maana yake Biblia inazungumza kwamba yoyote ambaye nitambariki atabarikiwa, yoyote ambaye nitamtamkia neno litakuwa. Kwa sababu ile mamlaka ya kufunga na kufungua ndani yangu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie, mtumishi anapokutamkia ubarikiwe, ile baraka inakuaga ya kweli. Haijalishi haujastahili kupokea hiyo baraka ama unastahili. Na akishatamka ubarikiwe, ile baraka inakuja kwako direct, isipokuwa mtumishi sasa yeye atapambana na Mungu kama bosi wake. Lakini wewe baraka zitakuja. Kwa mfano Yakobo, nitakuonesha kesho mapema. Yakobo, kilichofanya Israel, Misri wakawa super power ni mzee Yakobo alikuja akambariki Farao. Niliona kwenye andiko hapo nikamark, nikasema seriously? Alivyotamka baraka, zile baraka zikawa, kwa sababu Yoyote ambaye mtambariki atabarikiwa. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza ukawatamkia heri na ile heri inaenda kwao, lakini shida itakuja kati yako wewe na Mungu kwamba kwa nini umembariki yule. Kwa hiyo mimi ninapokubariki baraka zinakuja, ila tu unaweza ukatembea na zile baraka zisitimie, ila ziko ndani yako. Zisitimie ila zipo, zisitimie ila zipo, sio kwamba hazipo. Kwa nini? Haujajua namna kuzifanya hizo baraka zifanye nini? Zitimie. Nilionyesha jana mfano, nikasema unaponunua simu dukani, hii simu unaponunua hawakuambii kwamba ndani kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna nini, kuna nini, lakini hivyo vitu vinakuwemo ndani. Na kuna simu nyingine ukinunua haina, hata upambane vipi, haina capacity ya kubeba hivyo vitu, sivyo? Lakini unaponunua hii simu hawakuwekei hivyo vitu ndani. Kuna namna unatakiwa kufanya ili kudownload. Huwezi ukaenda tena kwenye kampuni ya simu na kuambia sasa mbona hamna WhatsApp, mbona hamna Instagram? Anakuambia imo. Kutokuiona kwako haimaanishi kwamba haimo, manake kuna protocol, kuna mfumo unatakiwa kufanya kuleta tena yale material. Ndio maana nikakwambia kwamba baraka unapotamkiwa na mchungaji, formula ya pekee na kubwa ni kukutana na Mungu aje atimize. Haijalishi hiyo ahadi imetoka kwa mchungaji, haijalishi imetoka kwa mwalimu, kwa nabii, kwa nani. Watu wengi wanatembea na baraka, watu wengi wametembea na ahadi, wengine walioteshwa ndoto, wengine wamesikia sauti, lakini mpaka wanakufa ile ahadi haijatimia. Uliambiwa mwakani unaolewa, unakwenda kupanda cheo, kweli na dalili ukaziona. Mwakani unapata mtoto na dalili ukaziona, lakini ukashangaa muda unazidi kwenda. Kwa nini? Inahitaji ukutane na Mungu aje athibitishe. Kwa sababu mbaya zaidi, ahadi huwaga inatoka lakini haijafungwa ndani ya muda. Unaambiwa tu nitakubariki, haujaambiwa lini, wakati gani na namna gani. Ahadi inapokuja bila kukuambia lini utabarikiwa, namna gani utabarikiwa, ipokee ile ahadi, lakini anza kutafuta ni namna gani. Lazima tuwe Wakristo wenye akili, au vipi bwana? Mtu anakuambia tu naona unakwenda kuinuliwa, lazima urudi tena, mtumishi bana, kweli nimelishika hilo neno, ila naomba niambie lini. Kwa sababu ahadi za Mungu ziko specific kwamba lini na namna gani. Kama itashindikana yeye haeleweki, rudi magotini, mwambie Bwana, hili neno nimelikamata, naomba uniambie lini. Ibrahim anatoka nchi ya baba yake ambao ni Iraq leo, anatembea na ahadi, ameahidiwa atabarikiwa. Ibrahimu anatembea mpaka anazeeka, umri unasogea, anakata tamaa, mpaka kuna mahali alimlalamikia Mungu akamwambia, tazama sasa mimi naenda na uzee wangu na haujanipa mrithi. Anatembea na ahadi, amekata tamaa. Ndipo kwenye Mwanzo 18:1 Bwana akamtokea. Haya, twende.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na miaroni ya Mamre,
Aha. Na miaroni ya Mamre,
alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Ndiyo. Aha.
Mstari wa 10.
Twende mstari wa 18. Mstari wa 10, yes, mstari wa 10, sorry.
Akamwambia,
Hapo sasa baada ya kukutana naye sasa, mwanzoni alipewa ahadi, hakuambiwa hiyo ahadi ya kupata mtoto itatimia lini. Sasa baada ya kukutana na Mungu anapewa mpaka muda. Aha, akamwambia aha,
hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani.
hakika nitakurudia wakati huu huu. Lini?
Mwakani.
Lini? Appointment ya kuambia utanitembelea lakini sijui ni lini, hiyo bado haijakamilika. Lazima uniambie lini ama namna gani, au vipi bwana? Yes, lazima tuwe Wakristo ambao si wavivu. Lazima ifike wakati, Bwana lini? Takujilia majira kama haya nini? Mwakani. Anasemaje?
Na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Aha.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake.
Tuachane na Sara, maana Sara kule alicheka. Lakini utimilifu sasa umetimia baada ya wakati kutajwa. Wakati kutajwa. Lakini kabla ya hapo aliambiwa nitakubariki, hajaambiwa lini. Watu wengi mmepokea baraka, naona unainuliwa, naona unafanikiwa, ni sawa, lakini lini? Namna gani? Kama Mungu hajaja kujifunua kwako na kukuambia jinsi gani, angalau majibu hayo matatu yawepo: lini, namna gani.
Na jinsi gani ama wapi. Lakini unavyoniambia ni utanibariki, yes, it's true, lakini siwezi kuhang. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hem, tusome Luka 1:11 inasemaje? Luka 1:11 itakuwa mstari wa mwisho. Jamani, kuna kitu mnapata hapa. Sasa hii mimi sitoacha juu juu, lazima tujifunze pia namna ya kuwa na protocol za kutengeneza kukutana na Mungu. I say Mungu anapenda kukutana na watoto wake, ila asilimia kubwa hatujajua namna ya kutengeneza mfumo mzuri wa kukutana na Mungu. Luka 1:11 mpaka 13.
Luka 1:11. Akatokewa na malaika wa Bwana
Huu ni mfano mwingine, lakini hapo kuna ahadi ilitangulia. Akatokewa na malaika wa Bwana.
amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufunikizia.
Huyu alikuwa ni Zekaria huyu. Aha.
Mstari wa 12.
Aha.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Ndio. Aha.
Mstari wa 13.
Mhm.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Aha. Aha. Aha.
Amen.
Nisikilize. Zakaria alikuwa kuhani wa madhabahu na mke wake alikuwa anaitwa Sara, alikuwa anaitwa Elizabeth. Walikuwa ni wanyoofu sana mbele za Bwana, lakini walikuwa wanaomba kila siku, wanaomba kila siku, lakini walikuwa hawajawahi kupata majibu, maana walikuwa washazeeka. Lakini walipo siku moja kesho nitakufafanulia kwa nini alipata encounter, kwa nini alipata. Biblia, unajua tunahitaji an eagle eye, tunahitaji jicho la tai kuweza kuona vitu vilivyofichwa ndani ya maandiko. Kuna siri nzito sana. Alipoweza kusimama kwenye mahali sahihi na akatengeneza protocol ya kukutana na Mungu, ndipo Mungu akakutana naye na akamletea majibu kwa habari ya mtoto wake kwamba utapata mwanamume, na akatengeneza mazingira. Sikiliza nikwambie, rudi hapo, soma mstari wa 12 tuone. Mstari wa 12, alafu nikuoneshe hii madhabahu. Umeona hii madhabahu? Tukiangalia hapa, huu ni mkono gani? Wa kushoto, si ndio? Huu mkono wa kulia. Sawa? Alafu unaona hiki kifaa kimekaa mkono gani? Unajua hili somo pia nitakufundisha uelewe madhabahu. Hizi vitu havijapangwa tu. Kama hujavijua hivi huwezi ukapata spiritual encounter na Mungu. Na nitakufundisha kama una kawaida ya kuomba sebuleni kwako, nitakwambia leo uende ukafanye huo uchunguzi hata wiki hii. Utagundua kuna mahali ukienda ukisimama ukiwa unaomba hapo hapo kwako, wingu linakata. Ukishift ukienda mahali unapata connection. Na ndio maana mtu akiwa anakemewa mapepo kama amezidiwa yuko kule kule, anaweza asinani, kadri unavyomleta hapa anapiga kelele na atakimbia arudi kule, hawezi kukaa hapa. Ni sehemu moja, lakini kuna mahali hapa ni rank, na hata mbinguni kuko hivyo. Na ndio maana hata ile hema ambayo Musa aliijenga ya patakatifu, kulikuwa kuna outer courtyard, kuna inner courtyard na kuna hall of holies, patakatifu pa patakatifu, ambako walikuwa wanaingia mara moja tu. Kwa kuna sehemu ina anointing, lakini huku kuna strong anointing. Bwana asifiwe. Sasa jamani, nitachokonoa huko, yani nitafungua vitu vya ndani kabisa. Yani mimi napendaga tukipataga watu wachache wenye utulivu kama hivi ambao wanataka kujifunza. Nitakufundisha vitu mpaka vya siri vya madhabahu ili uelewe, na itakusaidia kuheshimu madhabahu, lakini itakusaidia ili uweze kukutana na Mungu. Leo watu hawapati spiritual encounter na Mungu kwa sababu madhabahu kwao ni kitu cha kawaida. Hawaogopi, yani haheshimu tena. Mimi sijawahi kuzoea madhabahu, ni muoga yani mpaka kesho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, rudi mstari wa 12 usome tena, alafu tumalize tutoe sadaka hapa, alafu nikupe siri.
Luka 1:12.
Aha.
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
Ndio. Aha. Rudi mstari wa 11, tuanzie 11.
Akatokewa na malaika wa Bwana.
Akatokewa na nani?
Malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya
Aha. Malaika wa Bwana amesimama wapi?
upande wa kuume.
Upande wa kuume. Ngoja nikuoneshe. Tulizungumzia madhabahu hivi. Sawa? Hivi kwa sisi Upande wetu sisi ni kushoto kwa madhabahu, lakini tukiwa hivi tukizungumzia madhabahu yenyewe, mkono wake wa kuume wa madhabahu ni huku. Mkono wake wa kuume ni Yesu ameketi mkono upi? Wa kuume. Mahali hapa ina maana imewekwa sawa sawa, na zunguka madhabahu zote za Kiluteri. Hawajaweka kibahati mbaya, ni protocol, spiritual encounter. Upande wa kuume wa madhabahu. Biblia, wa theolojia, wachungaji wanaelewa, Biblia haijaandika kitu kwa bahati mbaya. Walikuwa na uwezo wa kusema tu alikutana na malaika madhabahuni, lakini mpaka wamekuwekea alikutana na malaika upande wa kuume wa madhabahu. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho location pia ina matter. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake upande huu, manake malaika Gabrieli alijifunua kama Yesu mwana wa Mungu aliyeketi mkono wa kuume, japo alikuja katika mfumo wa malaika. Na ndio maana Gabrieli alikuwa na uwezo wa kumwadhibu nani? Zakaria. Soma Biblia yako vizuri ukaendelea hapo. Mwishoni malaika kwanza kawaida, kasome kwenye Biblia uone malaika walivyo. Malaika alipokutana na Yohana, wakati Yohana yuko visiwa vya Patmo, malaika Yohana alimsujudu malaika. Malaika akamwambia, usinisujudu kwa sababu mimi ni mjoli wako. Manake mimi ni mdogo kwako, hutakiwi kunisujudu. Wewe ni mwana wa mfalme, mimi ni mfanyakazi katika himaya ya mfalme. Lakini malaika Gabrieli ni messenger. Alijifunua katika uwepo wa Bwana, na ndio maana alikuwa na uwezo wa kumwadhibu. Wakati Zakaria anapewa ushuhuda kwamba mkeo atapata mimba na atazaa mtoto wa kiume, soma Biblia vizuri, Zakaria alitaka kubishana. Malaika akamwambia we, akamwambia hutasema, akamfunga kinywa mpaka mtoto alipozaliwa. Bwana asifiwe. Maana yake alikuja katika uwepo wa Bwana. Haya, tukirudi kwenye Mwanzo 18 mstari wa kwanza na wa 10, Ibrahimu alikutana na malaika wakiwa ndani ya mfumo wa kimungu, wakiwa katika utawala wa kimungu. Malaika anaweza akaja, lakini ndani yake amejaa uungu. Na ndio maana pale alimuita Bwana wangu kwa herufi kubwa. Bwana wangu, maana alitokewa na Mungu katika umbo la malaika ambaye amevaa mfano wa nani? Wa mwanadamu, lakini alikuwa ni mzee mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya mambo, kuna vitu vingi vimejificha, naomba tuishie hapa kwa sasa hivi, ila jiandae kesho, na ninatamani kesho tuwahi ili mnisaidie mimi kudeliver ambacho nimekibeba. Hili somo ni almost 2 weeks, lakini nitalibalance ili uweze kulipata lote kwa wakati. Sasa ili unisaidie, nisaidie mimi niweze kuwahi kusimama. Tumeelewana? Kesho natamani saa 11 na dakika 30, 11:30 niwe nimesimama, ili 12:30 au na saa moja moja hivi tuwe tumeshatengeneza kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukatae. Hatuwezi kuwa na muujiza leo unapatikana, kesho umeondoka. Leo tuko vizuri, kesho tuko vibaya. No, kwa sababu hatujajua kutengeneza mazingira ya kukutana na Mungu. Simama, shika sadaka yako sasa. Damu yake na sadaka nategemea ya daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, o Baba la, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba anikitwa hukumuni, o Baba moyoni na amani, o Baba Nimevikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Inua sadaka yako juu, sema: Baba wa rehema, sante kwa neema yako, sante kwa neno lako. Kwa neema yako unanifundisha na kunirejesha katika asili yangu, maana wewe Bwana u asili yangu na mimi ni kazi ya mikono yako. Ili nistawi, ili nipate ushindi na kuhitaji wewe uliye uzima wangu. Kila aliyekutana na wewe hakubaki kama alivyo. Nami ninaamini semina hii haitaisha, nitakutana na wewe Bwana uliye asili ya nguvu zangu. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja na sadaka hii, naomba uikubali katika utumishi wako, maana imeandikwa, hazina ya mtu ilipo na moyo wake ndipo ulipo. Acha niombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watoto wako tumekusanyika mahali hapa kwa neema. Tumekuja na sadaka mkononi kama ishara ya kukushukuru na kutambua kila ambacho Bwana umekisema nasi. Sante kwa sababu hautatupungukia, na sadaka hii kasimame mbele zako kama ukumbusho juu ya ibada hii, kama ilivyokuwa sadaka ya Kornelio, kama ilivyokuwa sadaka ya Dorcas. Bwana, ikasimame mbele ya patakatifu pako na ikanene na kukumbusha nafsi zetu ya kwamba wewe ndio asili zetu. Tunapoleta sadaka hii tunaleta na familia zetu na watoto wetu, nyumba zetu, kazi zetu. Bwana, ukaendelee kutubariki, tuendelee kukutolea kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Basi kabla hujatoa sadaka, nimkaribishe mama mchungaji kwa ajili ya kuachilia baraka, alafu baada ya hapo utatoa tu sadaka na utaweza kuondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba tupokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu waimbaji. Tumsifu Mungu tunapotolea Mungu sadaka. Asante sana mtumishi. Leo ni siku ya kwanza rasmi, lakini niwakaribishe wote kesho. Tujitahidi kuwahi muda mchache sana. Tukijitahidi kufika kama alivyosema mtumishi saa 11:30 ukiwa hapa, lakini waimbaji tuwahi zaidi ili tumsifu Mungu, tumwabudu, tumuombe. Karibuni.
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi Yesu
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba.